Mimi si niko na live yangu hapa na mnakuja hapa tunachapa story. So life ya Brian inafanyia nini? Hiyo siku tu innocently I was just there to give support to those kids. Hiyo tu ndo ilikuwa imeniweka pale. Hiyo tu ndo ilikuwa imeniweka hapa. Hata Slick sidhani kama atakam. Si ati na ubaya na hana ubaya. You people have really trushed him, mmemtrash, mmemdrag, mmemfanya nini? That boy has a name. Kwanza ni mtu wa social media, si ako na a name to keep. Please read my comment. Ni nini umesema mami? Fietuk. Fietuk, hebu rudia. Wacha nikwambie, let me tell you one thing. Mkisha bant hapa, mnataka Kathy aende aongeleshe Slick aje. Mkisha bant, mmebant. Na ndio hiyo ninasema wekeni mdomo zenyu mahali polepole, watoto wasaidike. Sisi wote the only thing tunataka ni hao watoto wasaidike. Ukweli ni see, the money is going to Brayo's account. Brayo is the one doing every, like, kama ni kulipa yeye ndo atalipa tu. Nobody is interested in that money. People, what na wacha niwaambie, as much as mnataka kukua tough hivyo pia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Visit zoo and stopped to meet the same gorilla. One day she showed him a colorful drawing she had made and handed gorilla.
Imagine things are rolling. So mtaongea hapa na vitu zinaendelea kuroll.
The gorilla looked at the picture then slowly began to draw something himself.
God is faithful. I give God gratitude.
When the girl returned the next day, she found a beautiful drawing placed outside the cage, one just like hers.
I have a very grateful heart.
She
No, hata mi ni human. Kuna wakati ukinikanyaga nina snap.
the gorilla to draw, and the girl would watch and smile.
So I'm not a very good person.
One day she picked up watercolors.
But kitu najua ni sina roho mbaya na mtu.
The gorilla trembled. His eyes welled up. He remembered his childhood, how he used to draw in the jungle with mud.
Sijui kukasirika. Because sina space ya kukasirikia mtu.
After in the cage, he had forgotten all of that. But now after so many years, watercolors were in his hands again.
Space yangu, roho yangu imejaa vitu mingi, siwezi kakukasirikia.
He immediately picked up a brush and began painting with all his Gradually, people started coming to see his artwork, but one painting touched everyone deeply.
Thank you, Casey. Tukikuwa positive, positive, positive minded people.
It was of the jungle from his childhood. The image was shown live on television, and people began demanding his release. That's when the zoo director pulled out an old photograph that showed him standing with that very same gorilla.
Na ulevi yake, what do you mean?
He realized this wasn't just an animal, it was his old companion.
Na ulevi, nani mlevi?
And that very day, the gorilla was sent every day.
Who is co-hosting here? Thank you, I don't need to co-host. Lesi, ulevi unamaanisha nini? Hi, Nancy, hello. Hello, sweetheart. Casey, thank you. So, kesho, kindly, wadau, tufanye nini? Tukuje kwa wingi. Tukuje, candles will be there in plenty to tuwakishie Milly candles. We celebrate her life. We will talk about her. Kila mtu atakuwa na nafasi ya kusema experiences zenye alikuwa nazo. Mtakuja mseme vile alikuwa anatuchekesha, vile alikuwa anakuja anatuambia. So we are going to really celebrate her life.
Never watch WWE again? Like and subscribe.
Itakuwa kesho. Watu wa Nakuru mtokelezee na msituangushe.
Logan Paul or Jey. Never watch WWE again?
Hatuko candle lighting saa hii, ni kesho. Leo tunaenda maombo ama naona hujatoka. Joy, my sweetheart.
Star will never win again. Or
I was working, nilikuwa najaribu kumalizia backlog ya job.
Rhea Ripley or Tiffany Stratton.
Yes.
Logan Paul.
So we thank God things are rolling. The kids are strong. Yes, those are the things me I'm delighted of. Like, I'm happy because of that. Vitu zina roll. I know your heart since you were a close friend. It is oh, Nyaboke, thank you. Oh, unaendeleaje Nyaboke? Shumut. Shumut. Itafanyika Shumut. Tutaongea mob after the burial is over. We will talk so many, yani tutakuja hapa to share so many other things.
But positive things, not vitu za kukuja ku sio shumut, shomut, shomut, S H A W M U T, shomut. Let me see if we are able.
Light.
We wanted to do it karibu na kwa nyumba kwake.
I was cleaning the room when my little daughter, Eva, came to me with teary eyes. She whispered, "Mom."
Thank you, thank you, Hesa.
I gently held her hand and asked.
You need, okay, in life you need friends who can stand with you.
But I go with the driver
You need friends who can stand with you hata wakati hauko. And another thing is you need friends who will not tolerate being talked bad about na they are just seated there listening.
I told him,
Hata kama hawa contribute. Rafiki yako anakaa tu kwa meza anasikiza ukiongelewa vibaya, akifanya oh, mm, mm. You need such kind of friends who will stop people gossiping about you.
Isn't just a legend on the field. He's a hero at home too.
You need such kind of friends wenye watasimama na wewe ni kitu ya maana sana. And that's why I always tell people, kuwa na a small neat family. Like when you're going through things, you can call any time in the middle of the night. Those people, like you, even you can do a random, unaweza fanya, unaweza hata siku moja uko tu kwako, piga simu au mafriends wako mwambie, he, nimeshikwa na kibill, upige 1 o'clock in the night. You see kama they can bail you out. Me, I have very few friends, and I've learned to have those few friends in a long time. Like nilikuwa na friends wengi sana, lakini nilienda tu niki calm down, like nikiwakata ama iko wapi Shomut? Woi, hebu tuambie huyu Ruthless mali Shomut iko Shomut. Hebu tuambie nani mali Shomut iko. Kesho candle lighting tukuje haki kwa wingi. Me, I have no friends, niliwakat wote. Nati. Oh, yeah, fake friends. But this siku hizi me, okay, like what can we say about fake friends? Fake friends ni hao wenye unatafuta sahi ukiwa mtu mzima, but kuna wale friends wako real wenye mmegrow nao, wenye mumekula maisha nao, but kama ume make it ama life yako iko well, alafu sahi ndio unatafuta friends, most of them, very few unaweza pata ni wa genuine. Wengine wanatakanga tu kujiassociate na wewe because maybe of where you are. Quality over quantity always. Pano, ni fano. Fano use. That is so true. Can you be my friend? Niko Nakuru juu sina any. Aki, it depends. Me, aki nowadays, making friends is hard. It's very hard to make friends. Alafu life is so fast. Syllabus zinaenda mbio, so hata hiyo time ya kukaa ku make friends. Aki na feeling, si ati ninasema sitaki friends. I want friends, yes, but aki kabla ni trust mtu nitakuwa ninakuangalia na jicho because of whatever has happened in my life. So it is so bad to be with somebody na bado unamshuku. Mimi nasemanga instincts zangu zinaniambianga if somebody is good or not. Mi nitakaa na wewe na the next time hata ukinipigia I don't pick your calls. Reason being, dhamira yangu imekukataa tu. So juju hiyo sitaongelea sahi, nitaongelea after the burial. And let me tell you, it's not like, let me tell you one thing. Friends are not those people that at you're with kila siku
Her boyfriend was on the verge of death and made a serious mistake. He tried to mess around with the carrot gun of his boyfriend in rage, using only
uko sijui ulevi, uko sijui ni Friends are those people who check up on you even after 1 year and you can still roll from there.
with her teeth. Sculptures like these ones.
Like if they, me, my friends are funny.
Carrot toy at her, under the table that
We are not like always together, but if something happens, we are there.
described. This poor cat is suffering.
Like we've been there all along.
Medicine because of disgust. If you are a good person, leave a sad emoji and a heart in the comments.
So, Tish, sasa vipi sweetie?
Carved all by herself.
Umetoka job?
Her boyfriend was on the verge of
Tukutane masaa. Leo nimekuwa na job mob. Tukutane masaa yetu tuende tu nini? Postmortem imefanyika, family watatoa nini? So jioni I think Brayo will talk about it.
Unafanya kazi gani? Oh, I'll talk about it after all this. Wacha tusichanganye vitu.
That's not it. Okay then. January? No. March? No. April? No.
Yes, huyu amewambia vizuri.
July?
Amesema Sha amesema akina niliambiwa nikikujanga nikuje na nguo ya black ndo mread comments, si ndio?
August?
Sasa si you just go to court then opposite the court. Yeah, huyu amewaambia.
It's all of them. They all have 28 days.
Yes, you need to have friends who can check up on you when things are doing bad. But okay, and then again, it depends with the personality. Like me, personality yangu ni when I'm going through a rough moment, me urudi, like I deal with it, that's when I can speak it out. So most of the time unapatanga, that is the, when I'm alone, it's when I'm able to think and get a solution. But when I keep on running on people, hata my family says they don't know how I hack, because wanaonanga tu, wanakujaga kusikia tu Kathy alikuwa na go through something. But it is good to also have a very good support system. It's very good. Kama unaona the family doesn't work out as a support system, you can get even older friends than you. Tunasemanga mentors wenye unaweza kimbilia anytime. Kisii home ni side gani? South Mugirango iko Tabaka. Mimi ni Mkisii origi.
This boy found out that in this water park,
Zainab, umekuja kufanya nini yako hapa? Really?
he really needed started the challenge super fast.
Sorry, I'll block you. Wewe unaenda wapi? Unaenda jela. Utafunguliwa baada ya miezi 6.
Everyone thought it was over.
Miezi 6 tutakufungua kifungo chako.
Finish line anyway. Sadly, they told him it didn't count because he touched the water.
Mimi ni Mkisii, pure Kisii. Kisii breed. Omo usi typical. Nyachenge. Ehe, I know there. So tujaribu pia kutengeneza nini inaitwanga net worth. Yeah. Inakuanga very important because like even right now my network has really helped me around to navigate all this nini. I don't need advice from like people I don't know. If I really need advice, there are people I call and I tell them, I'm going through this, this is happening right now, where do you think we should do? Like maybe kama an example is, you people, mnataka kuonekana live? Mtasonywa we kiwete.
Oh, nimesahau simu.
It's okay, Peter. Peter.
Oh, nipite.
Unataka kuona watoto wangu? Unataka kuona watoto wangu alafu kesho mwanze kusema wako na masikio pepe. Wako na nini?
Nataka kuandika chapo, nishachoka. Nishachoka. Nishachoka.
So, yeah, that is what I was saying.
Sorry.
Maisha ni hard. Aki wewe, unataka kutokelezea nini? Alafu utarekodiwa, utatroliwa kazini wewe. Endelea kujichocha hapa kupita pita hapa. Utajipata umenini, umefutwa kazi kwa sababu ya kukuja kwa live. Na vile nini yenyu ni sensitive.
Yeah, it's not working out.
Yes. By the way, it's good to have friends who are true.
To give them.
Mimi, I say, it doesn't matter how people will take me here, provided you know exactly how your heart works, na roho yako safi. We tenda wema, nenda zako. Mi I know bado kuna watu wazuri kwa duniani, so sio wote wameoza, ni kutukana watu wenye hawajawahi meet hata hawajui.
Really? Who do I have to talk to?
You have to talk to our COO.
Aha, watu wenye wanajua, si ndio Gracie? We are not going to let them. We will give them support. Now imagine I was just discussing with someone and you people, you
Opportunity of a lifetime. This is where you ship out all
takuchapa. Mtoto anapenda nini kamera kaa sijui.
We're not looking to buy anything, actually.
Why is this little peanut talking?
Sorry, he's a little excited.
Sawa.
We were wondering if we
So ndio nilikuwa ninasema,
Who brought you?
that delivery guy. He was
thank you, thank you. Ndio nilikuwa ninasema we were discussing with people. Unaona hii maisha, it's not all about money. Money is just a tool to make our life better.
But it's not all about money. There's bado moral support. There's bado lazima wakae chini wapatiwe mwongozo. So when you sit down and attack people just because you removed money, we are not judging people. Hapa hatuko kwa kujudge. Hi cousins, mnasalamiwa. Hi cousins. So when you're here and you're attacking people that you don't know, you took ui, nimeitwa, wacha tu kidogo.
Incoming voice call from Victor Odeke.
I will disappear. I'm needed somewhere. I'm needed somewhere. By the way, surprisingly enough, na nitawaambia this for true. Unaona hawa watu wenye wanatukanana, most of them, they are not givers. Hiyo mtani judge. As somebody mwenye anakuja hapa anatukanana, by the way, they are not givers. They are dealing with issues. Hata labda they are having financial constraints. Sasa wanataka kuharibu kila kitu, Brayo asisaidike. So most of these people are here to just bring their Oh, hi. Wewe unafanya nini hapa kwa live yangu? Unataka kujoma? Hmm? Sasa John Oyaro, that is my son. That's my son. Yo, Adrian, stop passing here. Nifungie hii mlango.
Nani kujia?
Nani?
Huyu
Aya, Peter.
Acha niende kwa kitchen.
Peter.
Acha niende
Na mnifungie hapo. So yeah, I'm needed. I'm needed. Oh, Adrian is fine. Okay, so what I'm saying, wacha niende tusaidiane now. There are a few things that I was supposed to do. I need to go there and see things are rolling. So nikiendelea kukaa na nyinyi hapa vitu zingine hazitafanyika. So wacha nikimbie ndio vitu ziweze kufanyika. Thank you for coming around. I think tutakutana tena. We'll keep nini, but mkuwe positive. Kweni tu watu wa positive. Nilikuja kuambia kuna candle light, candle lighting. Hey, mudomo. So yeah, wacha niende ndio nisaidie 1 2 3 there. But we thank God things are rolling na tuna na weekend unakuja weekend, kuja Friday tuende nini burial. Outfit ya candle lighting, by the way, hata nilikuwa nashangaa most of the candle lightings, unajua hizi ni vitu za maGen Z. Vitu za Gen Z candle lighting, mi ninaendanga tu nikiinvitiwa. I don't like, I'm not so big about candle lighting cause mimi sio Gen Z. Mi ni millennium. Inaitwa millennium, eh. So aingie live mapema. Mnataka aingie live saa ngapi? Akina kindly Brian akiingia live, endeni huko mumsupport. Go and support that boy because hata nobody, no, mnaogopesha watu watakwenda kumsaidia because mnaona, angalia vile, but he's doing a good job. Kama mumuona he's trying, but you can imagine kama angekuwa anasaidiwa hapo, kungekuwa kumechangamshwa, kungekuwa kuna, cause sasa imagine tungekuwa tumefanya hiyo kitu tumemalizana nayo, na amekuja na ka budget kazuri. Mulisema hii waka nini, mkasema hii kanini. So by saa 2 itakuwa a bit tricky because there's a meeting that has to go on. That's why I'm rushing there so that we do the meeting, tuendelee kufanya mipangilio. Wewe usikue hapo. Hey, mimi si niko na live yangu hapa na mnakuja hapa tunachapa story.
So life ya Brian inafanyia nini? Hiyo siku tu innocently I was just there to give support to those kids. Hiyo tu ndo ilikuwa imeniweka pale. Hiyo tu ndo ilikuwa imeniweka hapa. Hata Slick sidhani kama atakam. Si ati na ubaya na hana ubaya. You people have really trashed him, mmemtrash, mmemdrag, mmemfanya nini. That boy has a name. Kwanza ni mtu wa social media, si ako na a name to keep. Please read my comment. Ni nini umesema mami? Fietuk. Fietuk, hebu rudia. Wacha nikwambie, let me tell you one thing. Mkisha bant hapa, mnataka Kathy aenda waongeleshe Slick aje. Mkisha bant, mmebant. Na ndio hiyo ninasema wekeni mdomo zenyu mahali polepole, watoto wasaidike. Sisi wote the only thing tunataka ni hao watoto wasaidike. Ukweli ni see, the money is going to Brayo's account. Brayo is the one doing every, like, kama ni kulipa yeye ndo atalipa tu. Nobody is interested in that money. People, na wacha niwaambie, as much as mnataka kukua tough hivyo pia, Brayo hawezi zika mama yake akiwa mmoja. So lazima tumsaidile, tumshikilie. Kwa sababu nyi wenye mnaongea, mko huko mnaongelea mkiwa huko. I wish mngekuwa mnaongea, na ndio ninashinda nikiwaambia mkue kwa ground. Muongee mkiwa kwa ground so that msaidie hao watoto kumove. Sasa mkiattack kila mtu around hao watoto, sasa huyu mtoto atafanya vitu akiwa peke yake. Kila mtu ako tu like wacha nifanyie huko, wacha nifanyie huko behind the curtains. Hatutaki mtu one.
I kind of want to try it out. Now I'm tiny.
Here, take it.
Okay, I'm using it.
Ati?
Yeah. No, now she's way bigger than me.
Let them win.
No!
Alright, do it on me.
Okay, here we go. Boom.
Okay, I'm bigger like that.
Sidhani mwili haitatolewa nini. Mwili itatoka huko tufanye mass after mass akwe nini?
Like,
Entered, inaitwanga entered ama entered, si kitu kaa hiyo.
never mind, your size resets after a while.
That makes sense. Well, now that we've
Etish, we can't leave that boy alone. So you know, we are there till the end. Tuko hapo ngangari, hata mkitutukana mtufikishe wapi, tuko hapo na tukimaliza bado tutakuwa hapo. So mkituambia sijui oh, hiyo ni yenyu, inaingilia hapa inatokea hapa. So sawa,
Mark's gonna be so happy when
mtaambiwa na Brayo mahali mass itakuwa.
It's okay, you can keep them.
we can go open them at my house. Since they're not this
We aki we huyu ataniua huyu. Hebu niambieni nani amesema nini? Aki, nimerudia kutype. Hebu ipin tena niisome sasa.
Oh, nah. Does somebody want to break open this pack?
Na nitataka moderators after all this we will have a very lively session.
I think we could both go to space.
Nico, I can't go to I'm not going to be able to breathe.
Hebu type tena nione.
You have the launch pad still?
I only have a fuel bucket.
Oh, I think inakuwa filtered.
Alright, fuel it up.
Nico, if you go to space right now, we're not going to be able to test any more products.
What do you mean?
You're just going to...
Tish, don't you worry.
It's okay, I'll be
It's God who will pay you. These people will only judge you, but they will be judged in heaven. Wewe wachana nao.
Yeah, this is not going to end well for him.
She, nitakublock hapa. Wewe sio ndio utakuja kusema watu wenye wana nini.
Yeah, while he's taking...
I'm sorry, blocking you. Mi sitafuti followers. Sorry. I'll block you.
You got the magic hand.
Don't bring your nini hapa. Wewe ndio unakuja kuambia watu vile wataishi maisha zao. Suishi yako kwanza ikiku.
I got a portal gun and a weather device.
Mi ni Mkisii, niko na hasira pia.
Switch it to rain. Whoa, that's awesome!
Mtu anakuja hapa kusema ati sijui Slick na Brayo. Wewe ndio utaambia Brayo what to do. Wewe ndio utaambia Slick what to do. Wewe utakuja kuniambia what to do. And I have a life of my own.
Yeah, no, okay, sunny, there we go, that's much better.
Crazy.
I think it only has rain, thunder, and sunny.
Ichien.
I'm going to keep it on that side so we can see. Nico's completely gone. What about what just happened to my portal?
Haiko filtered.
I don't know how to use it.
Ngumu. Ehe, wacha nione.
The portal's on the floor. I think I'm going to let you use it.
Aki, don't give up please. Matanga ni ngumu, watu wanaongea tu from online. Siwezi give up, Tish. We've been there from day one. Si unajua?
One of them. But I don't want to wait anymore.
Hatuwezi give up. Mpaka to make sure Milly amewekwa chini vizuri safely.
I won't use it until you open the package. Don't worry.
Yes, and then we will be okay. Aki woye, haiko filtered. Nani atanirudia kitu yenye huyu mtu wangu amesema? Fuchs, aki sioni, mi sioni. Pole, Kate, don't listen to haters. Wanataka kuvuruga familia. Stand still with the children. God bless you. I will. And then another thing, let me tell you one thing. Musisahau.
Whoa, whoa, wait a second.
Msisahau, Milly hakuwa na watoto wawili peke yake.
Where are we? What happened to Mia's outfit? What am I wearing? What is that behind us?
That thing, hebu fikiria nini? Mtatenganisha watu na wish ya Milly haitakuwa granted.
Nah, I think we teleported to the dinosaur era. Oh, okay, wait, before I take this back, I kind of
Milly was not a fool to do some things.
You guys are so cute!
Milly alikuwa analea watoto wangapi?
Dinosaur. Can I keep you as a pet?
Wanne.
Oh my goodness, no! Okay, never mind, yeah, I'm taking it back.
Hiyo food for thought.
Ugh.
Hawa wawili waende wapi?
Sorry. I think you the pick. Did all of us turn back to normal? Okay, thank goodness.
Hao wawili wa nyuma waende wapi?
No, it's my onesie. I think Zoe has
Oh, hata jana niliambiwa candle lighting ikuwe Nyayo Gardens. Okay, I'm going to talk to Brayo and then maybe aambie followers candle lighting itakuwa wapi kesho.
serious right now. I don't really have that many Everyone place down the When Zoe comes back, let's come back.
Sawa sawa, naenda ku consult na Brayo na the family tujue candle lighting itakuwa wapi.
My outfit.
Why?
3, 2, 1, open.
So many people wamesema hiyo place itakuwa kidogo.
A bunch of random stuff.
Exactly, Milly was a mom to the siblings.
Zoe's freaking out over bread.
Yes. Aki imagine.
And Mia got a hammer. Are you serious?
Imagine ati sasa mimi niko na watoto hapa na wenye wengine nalea, alafu mkuje ati siko mwanze kunibagulia watoto na hao watoto wanajua, hata wanajua those are their brothers, ati mnakuja kuwaambia ati huyu na huyu na huyu, huyu hakuwa mama yako, huyu hakuwa mama yako, huyu hakuwa.
That's hurt a little bit. Wow.
Really? Does it go like that?
Yeah, you turn into a baby.
Mungu atawapiga radi nyinyi.
I think this item is a little over space.
Na ni watoto wa primary. Mkiona vile hao watoto wanakaa hivi na unyonge.
Guys, I think that using this item is no longer a good idea.
Watu wameinvade privacy ya hiyo familia sana. Na alafu the worst of it all, sawa, Milly talked, but mkae mkijua there is so much that you don't know, but you just listen. Kama mimi leo, unaona vile ninawaficha watoto wangu hivi, nafanya hivi, sitaki hata muwaone. Ndio kesho msiseme sijui kichwa kanakaa aje, sijui kalikuwa kawe kiwete. Because at the end of it all, mimi I will only bring here. Umeona vile hii space yenye iko hivi? Hivyo ndio nataka muone. Labda nikuje niwaambie nawafanyia house tour yenye sidhani kama naweza fanya. So ukae mkijua I only show you this on social media, the good part ya social media. But behind the scenes there are so many things happening. Ni vitu mingi zinafanyika. And that's why I'm telling you, even nyinyi wenye mnakuja ku spit your thoughts, very funny thoughts. Hata zingine nimeshtuka. Me, I used to be told social media is not a place to go, utakuwa depressed, which is so true. But now it depends with who. It's not a very good place. Lazima ukuwe na tough skin. It's either you ukuwe tu na ngozi, yani enye haiwezi kuwa, cause people are very selfish here. Very selfish. Mkishaongea hizo vitu, unajua internet never forgets. Mumeongea vitu, mumeongea vitu, mumeongea vitu. Sawa, mi nimewauliza as I was beginning this. After 5 years from now, bado mtakuwa hapa mnaongea juu ya story ya Milly? Will you still be here? Natafutwa sana. I need to go. So kindly, tukwe tu wa kind, tuache hii story. Tuachange kwanza, ni kama watu wanangojanga kitu ifanyike waanze kutafuta chai. My friend, I'm sijui ni radi gani. Aki nyinyi, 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 stop passing here.
1 minute.
Mnataka aje nyinyi? Mtajulikana.
I have to throw this.
Na mimi najaribu kuhide nitukanwe peke yangu. By the way, si ati hawasaidii. Unajua, wacha niwaambie, si ati kila kitu nyinyi ndio mnafanya. But unajua hao nini wana hold a very big nini kushinda pesa. Ndio nilianza by kusema matanga sio ya mtu mmoja, matanga ni ya community. So mumechanga, yes. Natafutwa. Mumechanga, sawa, pesa iko, after pesa iko. Alafu what next? Brian akimbie tu kila mahali, kila mahali, yeye ndo anafanya kila mahali. Mtu acha, mtu by the way, mtu anini, by the way, kwanza mkae mkijua mtoto ni wa community. Matanga ni ya community. Mi kama hapa kwetu kitu ikifanyika, mi hata saa zingine naekangwa kwa groups zingine hata sijui.
But unajua sisi around hapa lazima mtoe thao. Every household lazima itoe do.
I'm passing.
Ah ah, gosh, si uniniambie.
Oh, si nimekwambia I'm passing.
Wewe, nifungie hapo.
Nime
Ew, that's disgusting.
Okay, hao watoto watanifanyaje?
Oh, I actually do get it. But anyway.
HK, unaona sasa kama HK anasema tu vizuri. Yeye yeah, akikufa ajui atazikwa wapi. Aki worry about the nini, the connections zenye una make sahi.
Oh, it's
Just worry about the connections you are making right now. Hizo ndio zitakusave.
what if it didn't
Na mimi saa zingine nasemanga aki mimi saa zingine nakaanga najiuliza nani atanizika aki?
Okay, you know what?
Ni nani hao watakuja?
We should get out of here because I totally.
Saa zingine we have so many friends who will come and who will not. By the way, if Mungu angeza fungulia watu hivi nini aonyeshe watu, ukae ukijua huyu ndio rafiki yako wa ukweli, rafiki yako huyu sio rafiki, huyu sio rafiki. I think tungekuwa better.
Okay, but just keep it a secret. Nico cannot know.
But the camera's fault. I'm going back to my base.
The cops is here. Wait, what?
Celeb. Mtu amesema hapa, wanataka kuwa celeb, wawache tu.
I didn't steal anything. I
Ndio nimesema there's life after all this.
Hey, why are you taking?
Unajua after vitu zimefanyika, hiyo siku najua itakuwa so chaotic. Watu watakuwa wamekuja kutafuta chai. Tafuteni chai kabisa, lakini siku yako nani atakuwa anakuja kutafuta chai?
Accomplice? Do the crime. Yeah, we'll all go to jail.
Hmm? Siku yako nani atakuwa anakuja kutafuta chai? Wewe utazikwa aje?
In a single file line.
Shukuru Mungu at least hata Milly ako na watu kama sisi wenye tunamfikiria, tunamlia, like we are here.
Okay, yes, sir. Are we doing it?
Wewe
No, this is not going to be fun. I didn't even mean to steal the raw sandwich.
kujua good and bad peeps, yes. Ni sisi tu tunaonanga red flags, anaona, huyu hapana, huyu anakuanga hivi, huyu anakuanga sijui aje.
Oh, very cute, but I don't care.
Nakunywa chia seeds. Mtu ameuliza.
You guys are all boys, right? Yeah.
Nakunywa chia seeds. Mtu mwenye ameona Brayo, Brayo is overwhelmed. But who has done this?
Mia, Zoe, lower your
Who has done this? Because do you think as much as I'm standing there, wacha ni afadhali nisimame nikiwa nyuma, yes. But who wants to be there to be attacked? Even you mwenye unaatakiana, you can't be there to be attacked.
Oh, I already know how these.
Hmm? I have kids.
I've been in a prison before. It is not.
They are on social media everywhere. I have parents who are on social media. I have sisters who are on social media.
Oh, yeah,
So when you're attacking somebody and a family is seeing, what do you think you're doing?
Bars. I'd probably be crying.
So anaingianga live na akaunti yake, alifunguliwa account, alifungua akaunti yake, sio kufunguliwa, alifungua akaunti yake.
Okay, well, just talk in your normal voice. But if you get caught, then I'm not.
Alifungua akaunti yake. Ana handle everything.
Wow, what a cool
Every money, every single cent, everything, he's the one handling.
What? Already?
We're just nini from the behind.
Oh, no. Can we just stay here the entire Why not?
And that is
Yo, I'm trying to shoot some three-pointers, bro. Facts. Me and Shady would get a good game going.
mtapatia, wacha nikwambie kitu yenye mtafanya. Mtasaidia huyu mtoto, yes, but at the end of it all mtampatia depression. Unajua si ni watu wazima. Sisi ni, me personally I'm a grown up. Mimi I know what is good and what is bad.
Guys, I can see you.
Huyo mtoto bado ana grow.
How are y'all doing?
Ana need nini kukuwa mentored. Huyu mtoto si ati alikuwa na pia nini, like si ati ninasema ni mtoto, sio mtoto. Okay, one thing we agree here, Brayo is not a child. Brayo is a grown up, yes. Ni kwa sababu amepitisha miaka ya kuchukua ID, yaani amefikisha miaka ya kuchukua ID. But in real sense, look at it. Have you seen people who are 40 years and they are still not able to manage money?
For 20 minutes.
Yes. So ana need mentors.
Who's what? Oh!
Hapa mnaweza kuwa pia there's somebody who feels, saa zingine it's not about even friendship.
That guy is
There's kuna God anatumanga destiny people in people's lives. There are people hata unashindwanga, ai, huyu ni aje ananisaidia, but unapatanga ni God amewatuma.
Yo, I don't think it's in this.
So me what I know, kuna ile time enye wewe unajua tu huyu mtoi ni wewe ana need, like au mjui kabisa, but uko na hiyo push like You can do something. You can find the boy, mpatie advice, imsaidie.
This is kind of entertaining, I'm not gonna lie.
Destiny helper, yeah, exactly. There are people who come and help us, mpaka unashindwa huyu amenisaidia kwa nini? Au wanaitwanga destiny helpers. Thanks Bullseye.
Oh, I kind of feel bad now. Anyways, now that that's
Si nyinyi ndio mlifukuza Slick Jojo?
brush, please. Draw something. How
Si nyinyi ndio mliwaambia Slick akae kando na Slick akakaa kando. Ni nini tena mnataka?
Well, I call
Yes, Tiana, mtapatiwa report jioni.
For that, Shady, you better not use all the ink, dude. I'm definitely
Leo hii kitu inakuwa ina nini nini?
Nah, give me that brush. Oh,
Sidhani kama ataku. Acha nikwambie vitu, saa zingine kila mtu anataka kuprotect pia peace yake.
Because I can't deal with the
TikTok iko na mambo mingi hata by the way, mi personally hata nilicheka nikasema I don't know what you people want. Ni nini mnataka? Hebu tuambieni ni nini mnataka haswa, na mkwe na mnaongea na sauti moja. Mnaongea kama gava na opposition. Kuna watu wanakuambia hivi, kuna watu wanakuambia hivi, kuna watu wanakuambia hivi. Ni nini? Ehe, pia Slick mkumbuke ana protect brand yake, hataki kuharibiwa brand. Mi kwani si tumeona watu wakiharibiwa hapa majina?
He just
Acha nisimention watu. Mi kama Baba Talisha, mi nasikianga tu. Mi nilikuwa napenda Baba Talisha sana. I used to aliendanga wapi by the way? Siku hizi amelai low. Ameamua kuwa family man, which is good.
Nah.
No, let me tell you one thing.
Thank you, sir.
As much as, let me tell you, hata mimi na need peace yangu. As much as I want to do all these things, my peace comes first, and I won't lie to you. If I'm not okay, I am not able to help anyone, not even my own kids. So I need my peace first.
How much money do I get paid an hour?
Natafuta moderators. Moderators wanakwanga wangapi by the way? We will talk a lot, a lot after all this storm has calmed down. We will talk a lot.
No, Shady.
3 days to go. Yes.
Get off! We are not selling anyone's body. Okay, we'll just use Zoe. Wait, Shady, stand like that again? It looks like you have
Negative comments ninaweka jela mpaka nawapatia kifungo.
Where did you want to take us?
Mwenye anatukana ile mzito sana tunamweka vifungo vya miaka 3 na viboko. Aki nyinyi kia watoto, msinionee watoto. Mkiona watoto wanapita hapa nyuma mfungeni macho, msiwaone.
Okay, jeez.
Hey, TikTok is very toxic. Kujeni hapa, have fun and go. Msikuje hapa ati just because you want to nini. Come, do your thing and go. You will never be nini. Mtu aliniambia, kuna mtu aliniambia ati mimi nimeenda nikachukua heels za Milly nitoke kwa nyumba ya Milly. Aki mimi ni mtu wa, lakini nikashinda huyu sasa. Huyu hata unamwambia nini?
Yo, Mr. Guard, there's nobody working on the
I'm hearing you. Can you just stop a little bit?
Jeez. You want me to throw you in there? Here you go.
Why did you leave cartoon on me, please? I want you to remove this thing.
Wait, let me do.
Hey, being a mother.
Wait, wait, can I possibly get two bowls?
Niliambiwa nirudishe heels za wenyewe, nimeshachukua heels akikaa nikasema. Hey, TikTok inaitwanga TikTok.
Excuse me, Mr. Guard,
Babe, sweetheart, wacha toka live.
Is there any
Now my son has gone, taken his phone, ameenda akaomba TikTok account ya mtu, ananiangalia live. Alafu nyinyi muanze kunitroll seriously. Si mnaua mtoto hata sio mimi mtamaliza.
At least get like an apple or something? It's $5.
Si mtamaliza, mtanimalizia mtoto badala ya mimi mnimalize.
Take you yourself.
Ati huko kwetu tunatumia English. Aki oye. Sasa tufanye nini? Mi wacha niwaambie ukweli. Mimi yenyewe nilisoma shule ingine. Sijui nani anajua shule inaitwa Heshima Primary School in Nakuru. Nani alisoma Heshima Primary?
Are you serious? Give us some. Give me some.
So during that time, unajua public school za kitambo vile zilikuanga. Unajua mimi nilisoma wakati wa nini, wa maziwa ya Nyayo.
I don't even have to pay for any of
Kwa hivyo mimi ni ancestor. Wacha niwaambie mapema kabla mjani troll.
Food anymore.
But even
Nimesomea Nakuru, Nakuru, yes. Nitasimama nao. Do you know, nakumbuka, wacha maziwa ya Kibaki, nyinyi mmesoma lini? Mimi nimesoma wakati wa Moi. Sasa mkianza kunitroll hapa na wewe ni Gen Z, unashindwa ni maisha gani umeishi, unakuja kuniambia nini? So I remember huko tulikuwa tunavalishwanga disc. Mnakumbuka? Disc. Ama ni kimfupa kikubwa mtu anavaliwa. Age ago, exactly. Mimi mwenyewe niko na age ago. But I thank God. Sasa unawekewa kimguu kia ng'ombe ati ndio disc. My friend, kizungu ilikuwa ngumu. English sijui ilikuwa mlima aina gani, my friend. Woi, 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 woi. Mimi kizungu ilini, mimi kwanza kama jina yangu, mimi nimekuja kujua kuandika. By the way, I used to have trauma about jina yangu because my name ilikuanga na jina mob, Catherine. Hey, me, I used to even ask my parents, like, why did you give me a long name? Because you can imagine Catherine vile ilikuwa ngumu kuandika. Na imagine jina yako, nilikuwa nachapwanga kwa sababu ya kuandika jina yangu. I was that. Catherine was a very long name. So unajua nilikuwa na akina msinichekele. I used to write my name Katin. Cat in. In. For a very long, mpaka hata home siku hizi mimi naitwanga Katin, Katin, Katin. Huyo, that my sister. Alafu hapa mniambia ati nichukie my sister, my friend. Are you for real? Are you for real? I love them to death. And celebrate them when they are still alive. Msingoje mpaka waende ati ndio mwanze kuwa celebrate. Celebrate them. Do things for them. Buy even flowers. Siku moja umwambie, by the way, hizi flowers ni za kunitoa Heshima Primary kunipeleka a boarding school. Siku hizi niko na kizungu naweza ongea hata kama sio mzuri vile. And I think that thing gave me trauma for the longest time. I used to say mimi lazima nipeleke mtoto wangu shule enye wanaongea English. Mi sio last born. Alafu sisi kwetu ni wengi. Si kwetu ni wengi. So you can imagine nyumba ya watu wengi. Na sisi tumegrow na life ya kustruggle. So I'm telling you what I know. So that's what I'm trying to tell you. So mtu alileta hiyo story ya English. So mi hata siku hizi nakasirika because you get a child, so you know this schools of ours. Hizi shule zenye hawa watoto wetu wanasoma yenye hawafundishi Kiswahili. So mtoto anakuja ananiambia, unatuma mtoto unamwambia, hebu niletee mayai 4. Mom, 4 ni ngapi? 4 ni how, you know. So but we thank God, we thank God, we thank God for this life. Because we've worked ourselves. So when somebody comes here and tells you mwizi, so ndio ninawaambia look for, we will talk a lot more after all this. Sahi ni wakati wa matanga, all we are thinking is Milly and how atakuwa laid. But that's more reason ninawaambia wacheni kina Brayo pia watengeneze strong, yani support system yao. Ebu kaa chini ufikirie, Brayo imefika mahali anataka kuoa. Aya, apart from kuoa anaweza peleka friends wake. Kuna wakati hiyo una feel uko low, unataka tu mtu wenyu, kuongelesha mtu wenyu. Maybe there are things unataka closure. Ataenda kuuliza nani? The same same people you're still judging. Hi, why are you going now right now? Why are you going now?
So you have to see if the kids are okay.
When you left kids alone?
No,
Who is there?
And Mama is called.
Oh, so you're going. Where is Gift?
Gift is here.
She doesn't want to say hi.
But she doesn't want to say hi.
Tell her to come and say hi.
Okay.
I have missed her.
You actually look different with hair.
Huh?
You look different with the hair.
I look different. I'm told my nieces are telling me I look different. I don't, by this sishukangi. Nimeshuka this one time and the person alinishuka amefanya a good job.
Me too! That would be awesome. Whoa, this looks fancy.
I'm straight too.
Okay, bougie.
I'm straight. What do you mean you're straight?
Why is there an SCP?
We, mumeanza kuleta hizo vitu hapa? Watu wenye wako straight, unajua umesema I'm straight, naanza kufikiria mmeleta nini hapa? Shazi. By the way,
What is 6 plus 4, class?
Ati Kofi McDori, who's that?
Minus $1.
Who did that?
Guys.
He, sio wote. We, usiseme ati Wakisii wako straight, sio wote. Kuna comment ningemake hapa alafu mngeni judge. So wacha nisimake hiyo comment. Na filter comments.
20 million or something?
Msikuje kusema alisema. Kwa siku hizi kurecord. Si mnajua kurecord. Aki mimi nimepata nini zangu kwa nini mpaka nashindwa woi. Baba yangu akipatana na hizo vitu sijui nitasema nini. Unajua sisi tuko a bit, baba yetu ni mkali.
Oh man, I knew you guys would fail this class.
Mama Aila, sawa sawa, utani inbox eh? Utani inbox na uniambie ni nini. Utani inbox and then we see.
Backyard, whichever
Simba Luo. Hey, baba yangu ni mkali. Tutakuja kuwapatia story ya my dad. Thanks. Anyway, so wacha niende, nimeongea na nyinyi at least we've had one or two. So tunaenda huko, we support them. Jioni tuingieni live to support Brayo. Kindly tumpatie support, support, support. If possible, aki tumpatie support. There's something he wants to do that is going to be very good. Kama mtampatia support fiti, hata mimi nampatia hiyo support. Tukimpatia support fiti, we will be happy about giving him support. So let's go and support that boy. That boy hana mtu mwingine wa kumsupport, ni nyinyi tu, marafiki za mama yake na TikTokers wenzake wa mama yake. So let's go there, let's support these people. I will try and talk to Slick. Akinisikiza sawa, asiponisikiza ni nyinyi mlimfukuza, so msimjudge pia. Anajaribu kuprotect jina yake. So unajua yeye ni mtu pia wa, yeye ni TikToker tu, so pia msimjudge. Na bado kama hataweza kukuja, let's go there and support. Ebu call akina Cindy. Cindy, if you're here, kindly come support us. We ni wetu, tunakupenda. Peter Kioi, we ni wetu, kuja tu support tu, tunakuomba. Ai Mwiti, Mwiti, hey. Mwiti tu, niambie kama uko na mtu. Mwiti, you're just a good person. Thank you for everything. Thank you for the good heart. Nani mwingine sija mention?
2 times?
Na we Miran, ukikuja hapa kujudge nini Slick, tutakosana. Don't judge people on my platform. Rachel Otuoma, hey Rachel Otuoma, my pretty girl, I love you so so much. Come here and support us. Hata kama ni kidogo. Hannah Benta was there yesterday. Emma Sha pia alikuwa aki Emma Sha. Emma Sha, I've ever met you. Mtu anaona Emma Sha mwambie I've ever met you somewhere. I won't mention where. But come support us. We love you. Githaiga, ay Githaiga nasikianga ni mtu wa nguvu. Githaiga, come and help us. We love you. Slick, Slick, wacha nitaenda niongee naye, sijui nitaenda nimfanyie nini. Wacha nambaia lollipop nimpelekee, alafu niende nimkatie nayo. Hopefully ataingia box. Obidan, Obidan, we've ever talked with Obidan. Obidan is somebody I've ever tumewahi ongea mahali. So kindly come in, come in. MC T-Bag. MC T-Bag is my friend. He's a new TikToker that you don't know. That guy he's an upcoming artist. MC T-Bag, kindly come, come, come support us, please. So mwana nimekupatia shout out. Kanyari, hey, pastor wangu. Huyu kwanza nilimwambia Kanyari ninatamani kwenda hiyo kanisa, ani bless. Eh? Ani nikuje nitubu dhambi zangu anisaidie. Yes. Nyaboke, Pesa inatumwa kwa Brayo. Hiyo namba moja enye amekuwa kinini, that is where Nyako, hey, hey, hey. Kwanza Nyako nilianza kumfuata wakati alikuwa anatupatia stori za jaba za kitambo. Nyako, kindly come and support us. Nyako is a positive mom. Nyako is a single mom like me. Come, let's support our own. Mama, Milly was a single parent. Let's come support each other. Kwanza kama wewe uko hapa na wewe ni single mother, kindly kuwa na hiyo roho. Ujui nani atakuja kusaidia watoto wako when you're not there. And that's why mimi I do that like with all my heart, because me, I am a single parent, and I will keep on saying, single parents, let's go and help these kids. Sisi ndo wako nayo. So
Hi, Auntie Kat.
hi, toka hapo. Aki nyinyi, tokeni kwa live yangu, tokeni kwa live yangu, tokeni hapo.
We love you.
Ah, shida zenyu nyinyi ndio mta nini. Ah, guy Chela, toka hapo please, please.
We love you. I love you. I like your hair. I like your hair. Sister, thank you for the compliment.
Thank you.
Bye.
Yes, close there. Hey. Wanafanya mpaka kafilter kanatoka.
Oh,
Hizi filter zililetwa aki woye. Ni nini mbaya?
so Agri has my phone.
You're making noise. Ah, ni nini? What is the problem? Wewe unajua na job wewe.
Agri ametoka na phone yangu.
Unajua itakuletea shida job wewe.
Okay, Agri ako na simu yangu.
You don't know who is watching.
Sawa.
Ah.
Sijaonekana.
Mnaona? Ah, watoto wataleta shida hapa. So let's go. Love, love, love. Charlene, love. Hebu tuone filters.
I
Mimi imagine ni mrembo hata bila filter. Mi nilisetiwa hii filter. And I'm not scared. What can I do for you people to see me? I'll come on live without filters.
want the laptop from the room, so I have to pass.
Mpaka mguu imepona kwa sababu ni mnataka kuonekana live. Mnataka kutrend.
No, sisi kuonekana live.
Endeleeni.
Anachora na anatumia simu yangu. So, acha nimletee laptop atumie laptop.
Ati madem kope. Me, I don't know what you mean. You look good. Ah, in person. There are people who've met me in town. I look good in person. So msikuwe worried. Nitakuja without filter. Watanitolea. Gen Z wa hii nyumba watanitolea. Ask him to bring you a laptop. I don't want you to be seen on live, please.
Okay, sawa. You pause it.
And I cannot keep on doing this anyway.
This is the last time.
Si hata mnaona filter inatoka. Na filter ikitoka inatokanga vifani. Haitoangi picha nini sura yetu ya ukweli. We are pretty. By then nitakuja bila filter. Oh, I will say hi to Sheila. Yes, I will say hi when I reach. Niseme ni nani Sly? Nitamwambia kuna mtu anaitwa Sly amekusalamia Sheila. Yeah. So bye bye for now.
Oh, this attached.
Naenda najaribu kuenda, nimepigiwa simu, nimepigiwa simu, nimepigiwa simu.
See, I will use the nini. I take the phone.
Wallpaper, ni wallpaper iko kwa wall. Ni wallpaper.
Yeah, when you draw you I'll give you the phone in a few.
It's a wallpaper. It's a wallpaper.
Okay, search.
Umeona filter imetoka? Naambiwa nimeweka filter, so mtanitolea filter. Beautiful house, thank you. It's far. Usalamie Brayo pia. Oh, Brayo nitamsalamia. Si uko na nyumba supu. Ah, thank you, lakini haujaona nyumba yangu wewe.
Yes.
Hujaona nyumba yangu. Thank you. Niliambiwa nirudishe nyumba ya wenyewe. Imagine somebody coming here telling me ati nirudishe nyumba ya wenyewe, nitoke kwa wenyewe. It's far kwa Milly. Yes, I live very far by the way. I live, kama mnajua, I shouldn't say anyway, but naishi mbali sana. Like how many kilometers? How many kilometers is it to town?
Town.
Uh-huh.
Probably,
Roughly?
because from there down there, it's 10 because somewhere.
10, no, 15, like 15 kilometers plus kwa Milly 3 kilometers, like around 18, 20 kilometers too. No, it's not Kiamunyi. I'm in Nakuru though, not 58, not Gata. Mtu atagezi nitanyamaza. Not Gata. Najua kuna watu wananijua hapa. There are people who know me.
Not Ngata, Milimani, no. Hey, Milimani, when I grow up, I want to live in Milimani. No, it's not Sobea, not Lanet, not Kabarak, not Ngata. Hey, kumbe hamnijui. Maili Kumi, no. Lanet, no. Pipeline, no.
Oh, this is actually perfect. Wait, how much are
Hey, kumbe hamnijui. Thank God. Barnabas Kitty, no. Barnabas, no. Sobea, no. Barnabas, no. Njoro, no. Ulifanya poa kusaidia Brayo. Brayo tunamsaidia mpaka mwisho. Lando, no. White House, no. White House, no. Messenger, no. Vile mnataka kuiweka.
Oh, yes, please. Okay, I definitely want the red concrete and a wool.
18 kilometers and I have to go there like every day. Kazi yangu ilisimama. For your information. Kazi yangu ilisimama.
I need some contestants to make it entertaining. You three look like you're pretty funny.
Oh, yeah, we are pretty funny.
But I kind of need a fourth one. Do you have any funny?
Agre, nitafungiwa live kwa sababu ya hizo kelele zako.
He's a little goofy bean.
Okay, well,
See you mute.
Lazima wajue hizo macho za nini na macho za we ni macho tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.